Tumesoma hizi habari za kina Petro na wenzake. Kabla hawajapewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, walikuwa wafuasi tu. Japo walikuwa wanaimini, wanaikiri imani ya Kristo. Wanasema hata ikibidi tutakufa pamoja na wewe. Wanamkiri Yesu vizuri. Hata wewe unamkiri Yesu vizuri. Una ujasiri wa kumkiri Yesu kwa sababu hujakutana na kipimo cha imani yako. Na ukitaka ujue ya kwamba wewe ni Mkristo kweli, ni pale Mungu atakaporuhusu jaribu la kuipima imani yako. Wengi wanamkimbia Yesu kwenye majaribu. Kwa hawa ndugu, kabla hawajapewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, kabla hawajatiwa mafuta, kabla hawajajazwa Roho Mtakatifu, walikiri imani ya Yesu vizuri, lakini kwenye matendo walikuwa ni wale wale, walimkimbia Yesu. Petro anasema akalaani, simjui mtu huyu. Yamkini unalaani ili ufadhiliwe, unalaani, humjui Yesu. Nasema hujaokoka ili upate fadhili. Hata Petro alikana hivyo ili awe salama, lakini alisema niko tayari kufa. Ujasiri ulipotea wapi? Maanake kuna kitu kilipungua ndani ya Petro, uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu hakuwa nao. Na ukiendelea kusoma habari zao sasa, walipopokea uwezo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, unaona ni watu wawili tofauti. Sio Petro aliyemkana na kumkimbia Yesu, au Yohana, au Andrea, au Yakobo. Walikuwa radhi kufa kwa sababu ya Yesu. Walipopokea uwezo, walipotiwa mafuta, walipojaa Roho Mtakatifu.